Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amemtaka Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad kufika mbele ya Kamati ya Maadili ya Bunge Januari 21 mwaka 2019 kwa hiari kwa ajili ya kuhojiwa, vinginevyo atapelekwa kwa pingu.
Kwa mujibu wa sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296 ya sheria za Tanzania, na kwa mujibu wa mamlaka nilionayo kama spika, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza a cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, suala hili nalipeleka katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili waweze kulifanyia kazi na kunishauri, na kwa maana hiyo kulishauri Bunge. Kwa hiyo CAG Profesa Mussa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya Bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazi ya wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi, hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu.
Mbali na CAG, mbunge wa Kawe kupitia Chadema Halima Mdee naye ameitwa mbele ya kamati hiyo siku inayofuata, yani Januari 22 mwaka 2019.
Lakini pia tunatoa wito maalum kwa Mheshimiwa Halima Mdee na yeye afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kupitia mitandao na picha zake zinaonekana, na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Nimhakikishie hatujachoka, sisi si dhaifu kama anavyofikiri. Na yeye atokee kwenye kamati, atasikilizwa, atapewa haki yake ya kusikilizwa na tutapata ushauri kutoka huko.
Spika Ndugai ametoa kauli hiyo mchana wa Januari 7 mwaka 2019 alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, akisema Profesa Assad amelizalilisha bunge. Ndugai amesema CAG akiwa nje ya Tanzania wakati anahojiwa na idhaa ya Kiswahili alisema bunge la Tanzania kuwa ni dhaifu. Ndugai amesema kitendo hicho kimemkasirisha kwani hakutegemea msomi kama huyo angeweza kutoa maneno ya kudhalilisha bunge lililojaa wasomi zaidi ya mabunge yote tangu uhuru. Alichokisema CAG. Mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Arnold Kayanda alimuuliza CAG kuwa ofisi yake imekuwa ikijitahidi kila mwaka kufanya ukaguzi na kutoa ripoti zenye kuonyesha kuna ubadhirifu, lakini baada ya hapo wananchi hawaoni kinachoendelea. CAG alijibu akisema hilo ni jambo ambalo kimsingi ni kazi ya bunge. Kama tunatoa ripoti zinazoonyesha kuna ubadhirifu halafu hatua zichukuliwi, alisema huo kwake ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa kusimamia na kuhakikisha pale panapoonekana kuna matatizo basi hatua zinachukuliwa. Alisema sisi kazi yetu ni kutoa ripoti, na huu udhaifu nafikiri ni jambo lenye kusikitisha, lakini ni jambo ambalo muda si mrefu huenda litarekebishika.
Ni tatizo kubwa ambalo tunahisi bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Akiendelea kufafanua jibu lake, CAG Assad alisema, sitaki kuwa labda nasema hili kwa sababu linahusishwa na watu fulani, lakini ninachotaka kusema ni kuwa bunge likifanya kazi yake vizuri, hata huu udhaifu unaonekana utapungua. Mwaka 2018 lilipoibuka swala la upotevu wa shilingi trilioni 1.5 kwenye hesabu za serikali mwaka wa fedha 2016/17, Assad aliulizwa kuhusu nini kifanyike. Akataka bunge liulizwe kwani ndilo lenye kutakiwa kuibana serikali kuhusu kutoonekana kwa fedha hizo. Hayo ni aliyoyasema CAG Profesa Mussa Assad. Na hiki ndicho alichokisema Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Baada ya kauli hiyo ya Profesa Assad wiki iliyopita, Halima Mdee alihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu alichokisema CAG na kukubaliana na hoja zake. Akizungumza na Mwananchi Communications, Mdee amesema anasubiri kumsikia Ndugai anasemaje. Amesema anajua atakuwa anazungumzia kila ambacho alikisema Assad na yeye anakubaliana naye.